Tumeona jitihada kubwa zinazofanywa kwenye uwekezaji pamoja na uwasilishaji wa miradi mbalimbali inayolenga kuwasogeza wananchi kwenye nyanja za kiuchumi. Tumekuwa mashuhuda wa miradi mikubwa ya kilimo inayowekezwa sasa katika mkoa wetu, lakini leo pia tumekuwa shuhuda wa huu mradi mpya ambao unalenga kuleta uelewa wa kijamii pamoja na utoaji wa taaluma kwa wakulima wetu kuhusiana na masuala ya kilimo. Sasa tunarejesha shukrani hizo kwa serikali zetu kwa sababu tunajua wananchi wetu sasa wanaendelea kunufaika kwa kiwango kikubwa sana na miradi ya serikali, lakini pia watajipatia huduma zao za kilimo kwa kiwango kinachotakiwa. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwashukuru sana wananchi, lakini pia niwashukuru masheha kwa sababu mmefika kwa ajili ya kupata mafunzo haya. Kwa niaba ya uongozi wa mkoa tunawataka muwe makini kwa ajili ya kusikiliza yale mtakayoelekezwa. Tumeambiwa mtapewa mafunzo juu ya masuala ya kukushanya changamoto za wakulima ili mziwasilishe kwa wakati, lakini pia kukushanya takwimu za masuala ya kilimo ili serikali iweze kupata base ya namna gani ya kuweza kuchanganua ama kutatua hizo changamoto zao. Kwa maelezo hayo na kwa niaba ya ofisi ya mkoa, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Unguja, na tamka kuyafungua rasmi mafunzo haya kwa ajili ya kuendelea na utaratibu.
Msingi mkuu wa maisha ya watu ni chakula, malazi na makazi. Ndio hayo makazi na yani ni vitu vitatu hivyo. Yani tupate chakula, tupate sehemu ya kuishi, ya kukaa na mavazi. Vitu vitatu hivyo vya msingi kabisa. Sasa cha msingi zaidi ni chakula. Maana yake ukitaka vurugu itokee katika nchi, watu wake wakose chakula, hapo yani hapana msalie mtume. Bora vitu vingine wanaweza watu wakasamehe kidogo wakastahamili, lakini ukisikia nchi ina vurugu ujue chanzo maana yake ni nini? Njaa. Sasa lazima kama nchi, ili kuepusha hayo yasije yakatufika, maana yake lazima tuwe na mikakati madhubuti kweli kweli, na hasa kama sisi ambao tuko kwenye nchi za visiwa hivi, ardhi yetu ni ndogo, maana yake lazima tuwe na mikakati yani ya kikweli kweli, maana yake si ya kimasihara, ya uzalishaji wa hayo mazao ili kuwalisha watu. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la mradi, kukabiliana na hayo mabadiliko ambayo yapo ya hali ya hewa. Sasa kwenye malengo mahsusi, sasa tuna lengo la kwanza kama nilivyosema ni kukabiliana na zile athari. Hatuwezi tukazizuia kwa sababu ni majaliwa ya Mungu. Sawa, akileta mvua kubwa, lakini sisi tutakabiliana nayo vipi? Hayo ni juu yetu sasa, kwamba tutakabiliana vipi na hizo athari ambazo zinajitokeza za mabadiliko ya tabia nchi, na vipi katika nchi yetu tutaweza kuzalisha mazao kwa tija. Ninapozungumza kwa tija, maana yake kwa faida, sio ule uzalishaji tuliozoea kwamba mtu ana kikonde chake kidogo hicho analima anapata chakula chake cha siku mbili basi. Sasa hivi tunataka tuende kwenye kilimo cha tija, maana yake tuwe na maeneo, tunajua tuna eneo dogo, kwa hiyo tuzalishe kwa teknolojia za kisasa na uzalishaji wetu uwe mkubwa. Maana yake eneo la ardhi hatuwezi kuongeza, lakini tutaongeza uzalishaji kwa kutumia teknolojia ambazo ni za kisasa na zinaweza zikatusaidia kuwa na uzalishaji wa hali ya juu. Suala jingine kama tunavyojua, tunapozungumza suala la kilimo, maana yake lazima tuzungumze upatikanaji wa mbegu. Maana yake kama huna mbegu hutaanza kufikiria suala lolote la ukulima. Kwa hiyo lazima tuwe na mbegu za mazao mbalimbali ambazo ziko bora. Maana yake mbegu kila siku tulikuwa na mbegu nyingi tu za kizamani, kina kama mpunga mfano, tulikuwa na kilemba cha bwana, sijui tulikuwa na moshi, zile za kunukia zile, au vipi wazee? Ehe, lakini sasa kutokana na hali ya sasa ilivyo, zamani ulikuwa pengine mtu familia yake na watu wawili watatu, kwa hiyo kilima sijui kilemba cha bwana kile cha kunukia na umkere na jirani, kipindi kile ilikuwa haisumbui kwa sababu Familia zetu zilikuwa ndogo ndogo, bado tulikuwa idadi ndogo, ndio ile ya watu 500,000. Lakini sasa hivi tuna watu milioni 2 na wote wanataka kula. Kwa hiyo hatuwezi tena kusema tuendelee tena na kutumia mbegu zile zile za kula na bwana sijui na nini. Sasa hivi inabidi tuje na hizo mbegu, ukisikia Saro, Super BC, 88 ambazo zinaendana na uzazi mkubwa. Sawa, tena haya yale mambo ya harufu saa nyingine tunayapuuzia puuzia, si haja yetu tumbo lijae. Kwa hiyo lazima tuwe na mbegu hizo. Mmetoa mfano wa mpunga tu, lakini kila zao maana yake lazima tuwe na mbegu ambazo kwa sasa hivi zinakubaliana na hali ya sasa, na lazima ziwe na uzazi mkubwa ambao utaweza kulisha idadi ya watu ambao kwa sasa wapo. Sawa eh? Halafu tumesema kuboresha huduma za ugani na utafiti. Zamani watu tulikuwa tunalima tu, hata mbegu unaenda unarusha tu shambani, hata hiyo mipunga tulikuwa tunaenda unarusha tu mwenyewe na kuvuna unavuna na kula mnakula, au si kweli? Hata mbolea hutii wala nini. Lakini sasa hivi hatuwezi kuenda na utaratibu huo, lazima tuwe na huduma za ugani, yaani mabibi shamba hayo wapite watoe elimu. Kama mbolea maana yake lazima utie kwa kiwango hichi, ili pia isije ikaathiri vyanzo vingine vya maji na masuala mengine ya mazingira. Kwa hiyo lazima kuwe na watu ambao wanapita wanatoa elimu kwa wale wakulima, mbinu hizo za kisasa kwamba utumie mbolea hivi, utumie wakati huu, kiwango cha maji utumie hivi vizuri, sawa eh? Kwa hiyo hicho pia tumekusudia kama mradi kukiboresha, kwamba kuwasaidia hawa mabibi shamba na mabwana shamba, na sasa hivi tumewaboreshea, tumewapa hivyo vishikwambi mnavyosikia sasa hivi ndio utaratibu tunakokwenda, kila kitu wao wote wameshapewa kama nyie mlivyopewa hivyo vishikwambi hivyo kwa ajili ya kupeana taarifa, sio ile ya zamani kwamba mpaka muandikiane barua. Sasa hivi mnawasiliana kwenye mitandao tu, hiyo na taarifa zinafika kwa haraka, kwa sababu tunajua wale watu ni kidogo. Kwa Unguja nzima tuna mabibi shamba na mabwana shamba 170 tu, tuna shehia zaidi ya 300 na kwa hiyo hawawezi wakawafikia wote kwa wakati mmoja. Kila siku wanalaumiwa watu, kila shehia na wakulima zaidi ya 300 400, atawatembelea vipi? Hawezi kuwafikia kwa uhalisia. Kwa hiyo kila siku ndo anakuwa kwenye lawama. Kwa hiyo inabidi tubadilike sasa kutumia hii mifumo ya kupeana taarifa. Kila mtu hapa nikimuuliza kuna mtu hana simu, labda kama atatokea mmoja au wawili. Kwa hiyo kwa njia hizo sasa inakuwa rahisi wao kuwasiliana na watu tofauti, hata kama hata kwenda kule kwenye shehia, lakini anaweza akawasiliana. Mkulima ana changamoto, anaweza akapata taarifa au akaelekezwa jambo kwa kupitia njia kama hizo, si kwamba lazima afike kwa mkulima mwenyewe kama ilivyo kawaida. Kuna jambo jingine ile la kutumia teknolojia sasa za kisasa, kwamba tunatumia drip irrigation. Sasa hivi wakulima wengi wameshaamka kwamba hatutegemei tu tena tutumie mvua tu, tusubiri mvua ya Mungu. Kuna teknolojia kama hizo huku, kuna miradi ambayo kama Chaani hapa ipo ya kuvuna maji ya mvua kwa ajili ya kutumia kwa matumizi ya kilimo. Kwa hiyo lazima tutumie teknolojia mbalimbali ambazo zitatusaidia kuwa na uhimilivu, kwa sababu zamani ilikuwa mvua inanyesha, zinanyesha vizuri kwa mpangilio, lakini sasa hivi lazima hizo hizo kidogo zinazonyesha tunajenga mabwawa hayo kuyahifadhi maji, baadaye zitapokatika mvua tuweze kutumia. Kama nilivyosema, kuongeza upatikanaji wa maji kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kuna ujenzi wa misingi ya kumwagilia maji. Kuna miradi mingi ilifanyika huko nyuma ya kilimo ambayo ilijengwa mitaro, mfano Kiboko hapo ina miaka mingi tangu miaka 80. Kwa hiyo misingi mingi imepasuka, maji mengi yanamwagika, na sasa kutokana na hali ya hewa hatuwezi kwenda na misingi ile ile ya zamani. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuiboresha tena, yani tunavunja, tunajenga mipya ya kisasa zaidi ambayo ina uwezo mkubwa zaidi. Kama ni visima vilikuwa vichache, tunaongeza vingine zaidi, sawa, kwa ajili ya kuboresha zile huduma kwamba maeneo hayo hayo lakini tuyatumie kwa vizuri zaidi. Mwisho ni lengo kuu lile linarudi pale pale kwamba tutapoyafanya yote hayo tunahakikisha kwamba usalama wa chakula na lishe kwenye nchi yetu utakuwa wa uhakika. Bado hatujafikia kwenye hali mbaya sana, sawa, lakini kidogo kidogo tunaanza kuhisi kwamba upatikanaji wa chakula kidogo unaanza kupungua. Na suala jingine ambalo sasa tunataka kujikita nalo zaidi ni kuwashirikisha wanawake na vijana katika masuala haya ya kilimo. Nao wako chini, kwa sababu tunajua wengi wanaoshiriki Shughuli za kilimo kwa takwimu tulizonazo ni wazee kama sisi hapa, wengi wao ndio tunashiriki kwenye shughuli za kilimo, lakini vijana kwa kweli shughuli hizo hawazitaki. Sasa tunataka kama mradi kuhakikisha kwamba na vijana pamoja na kina mama nao tunawashirikisha zaidi kwenye masuala haya ya kushiriki kwenye shughuli za kilimo. Sasa kwenye mradi tumelenga kufikia wadau 600 ambao ni wa moja kwa moja, wale ambao watajengewa miundombinu, wale ambao watapewa elimu na masuala mengine ni 600, 6,000 nakusudia wadau 6,000, wale ambao watanufaika moja kwa moja na huu mradi, na wadau wengine ambao tutashirikiana nao kwenye shughuli mbalimbali kama nyinyi masheha sasa hivi tunawahesabu ni wadau wetu, kwa sababu angalau tumekuja, tumekaa, tumewapa elimu. Kwa hiyo na nyinyi ni jumla ya wadau wa huu mradi, ndio miongoni mwa hawa wadau 80,000 ambao tutawafikia kwa njia moja au nyingine, sawa. Lakini wale ambao watahusika hasa ambao wataenda kujengewa miundombinu ya hayo mistaro ya kumwagilia, vituo hivyo vya huduma za kulima na masuala mengine ni 6,000, ambao hawa 6,000 ni Unguja na Pemba. Sasa tunakusudia kuwafikia wakulima wadogo wadogo ambao ndio wengi, kuwafikia wakulima wanawake, vijana wanaojihusisha na kilimo, vikundi vya wakulima mbalimbali, waongezaji wa thamani. Sawa, kuna watu ambao wao wanaongeza thamani za yale mazao ambayo yanazalishwa, mfano wachakataji hawa wa mpunga, wa mazao mengine mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali wa kilimo, watoa huduma za kilimo, mfano wauza pembejeo, hao wote ni wadau wa huu mradi na jamii yote kwa ujumla. Haya, sasa kitu cha pili ambacho nilikusudia sasa kuelezea kuhusiana na mradi wetu huu ni maeneo makuu ambayo huu mradi unayo. Naweza kusema maeneo makuu ya mradi ni mawili ambayo hasa ndio yanahusika na zile shughuli kuu za mradi ambazo tumezilenga kuzifanya au yale malengo makuu. Sehemu ya kwanza ni kuimarisha huduma za utafiti, mbegu na elimu kwa wakulima. Sehemu ya pili ni ukarabati wa miundombinu mbalimbali ya kilimo, sawa, kwenye mabonde na kwenye maeneo mengine, na sehemu ya tatu ni ya usimamizi na uratibu wa shughuli za mradi ambao unahusika na masuala ya fedha, ufuatiliaji na tathmini na masuala mengine, sawa. Kwa hiyo nitaenda kwenye kipengele kimoja kimoja. Kipengele cha kwanza kama nilivyosema ni kuimarisha huduma za utafiti wa mbegu bora, elimu kwa wakulima na utafiti mbegu bora na elimu kwa wakulima. Kuna shughuli ambazo tunaendelea nazo nyingi tu ambazo tumeweza zifanya kama mradi, ikiwa ni kufanya tafiti za kugundua mbegu bora na teknolojia ambazo zina uhimilivu. Sawa? Kama mfano kwenye mpunga sasa hivi tuna teknolojia ambayo tunaita kilimo shadidi cha mpunga. Tunajua mpunga zamani wakulima walikuwa wanasema kwamba mpunga unahitaji maji mengi, mfano kutumia, yani mpaka mkulima anaenda shambani ahakikishe maji yako kwenye goti. Lakini kwa teknolojia ambazo tunawafundisha sasa hivi wakulima, yani mkulima anaingiza maji kidogo tu ardhi kuirowesha, alafu anatoa maji. Maana yake tunaita kilimo shadidi. Ni mfano wa mbinu au teknolojia ya kilimo cha mpunga. Uzalishaji unakuwa mwingi zaidi kwa sababu mpunga hauhitaji maji mengi. Yanapokuwa maji mengi kwenye shamba, sawa, unakanda, utakuta kwenye shamba ile hamna magugu, lakini na machipukizi ya mpunga yanakuwa pengine hayatoki vile vile, kwa sababu una suppress kila kitu kisikue. Wewe utaona shamba lako safi, lakini utoaji wa machipukizi, kama mpunga ulikuwa na uwezo wa kutoa 100, utatoa 20 au 30. Sasa kwa teknolojia kama hizi tunapotumia, maana yake unaingiza maji kwenye shamba, yanakuwa shamba lina mnyevu, lakini halina maji mengi. Kwa hiyo machipukizi yanatoka kwa wingi, na maana yake machipukizi yakitoka kwa wingi na uzalishaji unakuwa mkubwa. Hiyo ni moja ya mfano tu nayotoa hizo teknolojia ambazo za kilimo zinazotumika ambazo zinakuwa ni himilivu. Kwa hiyo maji tunatumia kidogo, sawa. Mfano kama maji yako mengi kwenye bwawa yanaweza yakatumika nusu yake tu kwa kutumia mbinu kama hiyo, badala ya kwamba maji mengi yanapelekwa kwenye shamba yanamwagiliwa, mengine yanapotea tu, utakuta huko kata misingi huko. Kwa hiyo tunatumia maji vizuri. Ndio mbinu kama hizo ambazo watu wa utafiti wanafanya ili kuhakikisha kwamba teknolojia zinatumika katika kuhakikisha uzalishaji unaongezeka. Kama nilivyosema, eneo la kilimo hatuwezi tukaongeza, lakini kinachoongezeka maana yake ni teknolojia hizo mbinu na matumizi ya mbegu ambazo ziko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tuna mfumo wa usajili wa mbegu, sawa, kwenye masuala ya kuimarisha uzalishaji wa mbegu bora hizi. Tunataka sasa tuwe na mfumo rasmi ambao utadhibiti haya masuala ya upatikanaji wa mbegu bora. Kama tunavyojua sasa hivi wakulima wengi wanalalamika kwamba tunauziwa mbegu feki hasa za mboga mboga. Sasa tunataka tuwe na udhibiti kwamba mbegu inayoingia ihakikishwe kwamba ile mbegu ni ile mbegu yenyewe iliyokusudiwa hasa. Kwa hiyo tunakuwa na udhibiti na sheria tumezitunga mbalimbali kupitia huu mradi ambazo sasa zitaenda kuwabana wale wanaouza hizo pembejeo kama mbegu, mbolea, kuhakikisha kwamba ni ndizo na ndo ndizo zinazowafikia wakulima. Kwa sababu wakulima saa nyingine wanaweza wakawa wameona mbegu fulani ya tungule kwa mwenziwe inazaa sana, akienda dukani anakuta jina lile lile, lakini kumbe ile mbegu tayari watu washafanya mambo yao, unakuta sio, anaenda kupanda, uzalishaji yeye kwake anakuta uko chini. Kwa hiyo hayo masuala hayo ndo ambayo tunataka kuyadhibiti sasa, kuhakikisha wakulima mbegu wanazopelekewa ni zile sahihi ambazo zina uzazi mkubwa na zimeingizwa kisheria na taratibu zimefuatwa. Jambo la tatu ni kuimarisha elimu kwa wakulima. Sasa kama hapa ndio hicho tunachosema, tunataka kuanzisha kanzidata ya wakulima kupitia mfumo wa kidigitali wa Kilimo App, na ndo hasa hii kazi ambayo sasa imetuleta hapa kwenu ili mtupe ushirikiano kusaidiana ili jukumu tuweze kulijua na kupata takwimu sahihi za kilimo ambazo zitatusaidia kujua tukisema Zanzibar kwa mwaka huu tujue mpunga tumezalisha kiasi gani, viazi kiasi gani, muhogo kiasi gani, au at least kufanya yale makisio kwamba tukijua watu wamelima hekta 10 tunajua uzalishaji wa hekta 10 kama watu wamezalisha kwa wastani basi tutapata tani 20 za chakula. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuproject yale makisio ya chakula ambayo na pia inaweka usalama wa nchi. Lakini sasa hivi tukiulizwa mwaka huu watu watakwambia tumevuna sana mpunga. Haya, tumevuna kiasi gani? Kama hatuna hizi takwimu hatuwezi sasa kupata taarifa ya uhakika kwamba kweli tuna uhakika chakula kilichomo nchini kinatosha, au kama kimepungua basi uzalishaji mdogo, serikali iweze kufanya utaratibu wa kuagiza kuleta ili isijetokea janga la njaa. Sasa hizi takwimu ndo chanzo cha kupata hizo taarifa za kupanga mipango mingine. Kama ni chakula ni kidogo kwa msimu ule, labda si mzuri, basi serikali ifanye juhudi, tunawapa tu taarifa, jamani, uzalishaji mwaka huu haukuwa mzuri kutokana na hali ya hewa, lakini kufanyike utaratibu wa kuagiza chakula cha akiba. Lakini kama hatuna taarifa tutaweza hivyo jamani? Ehe, kwa hiyo sasa hichi ni kitu au chombo muhimu ambacho tunataka kwenda kukiunda ili kupata hizo taarifa ziwe za uhakika, maana yake tusiwe tunabahatisha bahatisha tu.
Mafunzo haya kwamba nyinyi muelewe kwamba kuna madhumuni ya Kilimo App, alafu vile vile kuweza kujibu maswali ya wale ambao wanasajiliwa, wananchi ambao kuhusu kusajiliwa, wale wakulima wale, alafu vile vile kuondoa hii dhana potofu kuhusu kodi ya mashamba. Sasa nyinyi kama nyinyi masheha muweze kuyajua haya malengo haya ambayo tulikuja nayo na kuweza kuwafikishia wale wananchi wetu, kuhamasisha wananchi kusajiliwa, kushirikiana na maafisa ugani kwa kusajiliwa, sababu afisa ugani atapoingia kwenye shehia fulani lazima afike kwa sheha. Kufika kwa sheha kwake pale na kishajitambulisha tayari kwa ajili ya kuanza kufanya kazi hiyo. Tunaweza tukajiuliza ni nini hiyo Kilimo App? Ndio tumesema kwamba ni mfumo wa serikali unaokusanya taarifa za wakulima, mashamba, mazao yanolimwa, ukubwa wa mashamba au mahali shamba lilipo. Ndio tumezungumza ile GPS ni Global Position System. Huo ni ambao mfumo ambao tunasema wanatumia satellite kwa ajili ya kukamata maeneo kubwa na mahitaji ya wakulima. Mfumo huu utatusaidia serikali kupanga maendeleo ya sekta ya kilimo kwa kutumia taarifa zilizokuwa sahihi. Sasa hivi tunapanga tu, lakini hatuna taarifa ambazo zilizokuwa sahihi. Sasa hilo ni kosa, ndio kiasi ambacho inaweza ikaja pembejeo, lakini imefika muda wakulima bado wapo, lakini pembejeo imemaliza. Kutokana na vipi? Hatuna ile takwimu ya wakulima ambao walikuwepo. Vile vile tunaweza kusema kwa nini serikali inasajili wakulima? Kwa sababu ndo kujua idadi sahihi ya wakulima kwa kila shehia, kujua aina ya mazao yanolima, kujua ukubwa wa eneo linalolimwa na kuweza kujua mahitaji yao. Sababu utapojua eneo linalolimwa ukubwa wake na mazao, kwa wewe unajua sasa, serikali inajua sisi kutokana na hali hii wakulima wanalima hivi na hivi, mahitaji yao ni kitu gani? Tumefahamiana?
Ndo tumezungumza nini GPS. Kwa nini tunatumia GPS? Ni kujua eneo halisi la shamba, kupima ukubwa wa shamba na kuepuka taarifa za uongo. Sababu mimi kama hapo mwanzo bila GPS nikija kama wewe kwa mkulima una eneo lako nikakuuliza, utasema eneo mimi nalima eka 2, lakini kiasi ambacho ile eka 2 ulikuwa nayo wewe zamani, lakini baada ya kulipima mimi nalipata uhalisia sasa kweli huyu analima eka 2. Anaweza mkulima akasema nina eka 5, lakini baada ya kulipima kupata eka zako 2 tu. Kesi hiyo ipo na imejitokeza hapo mwanzo. Wengine tunasema ukweli kuhusu kodi hii, kodi za mashamba. Wananchi wengi wanaamini serikali inataka kutoza kodi, lakini jambo hili sio kweli. Huu mfumo huanzishwa kwa ajili ya kukusanya kodi, sio kweli kabisa. Lengo lake ni kutambua wakulima halisi, kutambua mashamba yaliyolimwa na aina ya mazao, kuweza serikali kutoa huduma sahihi wakati sahihi, na kuwezesha serikali kupanga mipango yake ya maendeleo katika sekta ya kilimo. Faida kwa mkulima, wewe kama mkulima, yani hao wananchi wetu kama wao wakulima, faida yao katika baada ya kusajiliwa ni hiki hapa: upatikanaji wa pembejeo. Kwa maana baada tunajua sasa shehia ya Mkwajuni kuna wakulima wangapi, kwa maana pembejeo tunahitajika kiasi gani. Mafunzo kwa ugani, sababu baada ya kujulikana kwamba tuna watu wangapi, kwa wale afisa ugani tunawajua sasa, basi nendeni Mkwajuni kawashajisheni hawa wakulima wafanye hivi, yani ile elimu inatoka zaidi. Ushauri wa kitaalamu, kupata taarifa za hali ya hewa, sababu ndani ya mfumo ipo. Yani mkulima kama mkulima endapo atafanya kuja kutumia mfumo huu, anakuta ile taarifa za hali ya hewa. Sasa hivi tayari kipindi cha, yani tunasema kiangazi kinakuja, tujitayarishe na kilimo gani, masika haya tujitayarishe, yani unapata nini nani zote hizo taarifa za masoko utapata humo humo, miradi ya serikali na washirika wa maendeleo. Baada ya kuwajua wakulima wangapi wapo, kwa hawa washirika wa maendeleo tunajua tuwapeleke sehemu fulani ambao wanahitaji mahitaji fulani, kwa kina mabenki kwa ajili ya mambo ya kukopa, utapata urahisi zaidi. Vile vile kwa taarifa za tahadhari za magonjwa ya mimea na kuongeza uzalishaji wa mazao. Hiyo ni faida kwa mkulima, lakini vile vile kuna faida kwa serikali. Faida kwa serikali ni kupata takwimu sahihi za kilimo, kujua maeneo yenye uzalishaji mkubwa, kupanga bajeti yake vizuri, kugawa pembejeo kwa usawa kabisa, kufuatilia maendeleo ya sekta ya kilimo. Kama tumeona hivi kama ni siku tu za nyuma, kwa kuwa tayari ishaanza kujulikana maendeleo ya kilimo, tumeona makamu wa pili alikuwa akipita sehemu tofauti tofauti kwa ajili kuwapitia kama mashamba au maeneo ambayo walikuwa wafugaji, kuangalia yale maendeleo yake kilimo yakoje. Hiyo ziara zilifanyika kama ni wiki tu sasa hivi kama zimenani. Vile vile baada ya kujua hiyo, serikali itaweza kuandaa sera na mipango iliyotegemea na ushahidi kabisa, ushahidi, na vile vile kuongeza uzalishaji. Nafasi kwenu kwa masheha, hili lengo ambalo hata tukakuiteni nyinyi, mna nafasi kuu hizo ambazo mnaziona kwamba kuelimisha wananchi. Tunapoondoka hapa na kurudi nyumbani, lazima wananchi wetu tuwaelimishe. Na kuelimisha vipi? Kukubali hivi kusajiliwa, tumeona eh? Alafu vile vile kuondoa huu uvumi kwa baadhi. Wapo wananchi ambao wanazungumza wana uvumi ule upotofu kwamba watalipishwa kodi, kwa maana ni kuondoa uvumi uliopo kwa baadhi ya wananchi. Vile vile kushirikiana na maafisa ugani, tumezungumza nyuma kwamba afisa ugani au bibi shamba bwana shamba atapoanza kuingia katika sheha fulani, atafika kwa nani? Atafika kwa sheha, sababu yeye ni rais wa pale. Kwa hiyo kufika pale tushirikiane. Tukashirikiana kwetu hivyo ndivyo tutarahisisha huu mfumo kuweza kufanikiwa. Kuhamasisha usajili, nyinyi tunahamasisha vipi? Umesajiliwa? Bado? Basi mpige, sababu tayari hata yule bibi shamba wa shehia ile au bwana shamba utakuwa unaweza kwamba wewe basi mpigie huyu, mpigie bibi shamba huyu au bwana shamba huyu aje kusajili. Watambua wakulima halisi. Wewe mwenyewe kama wewe kwenye shehia yako na wewe utaelewa, kwenye shehia yangu mimi kuna wakulima wangapi, idadi yake utajua. Vile vile kuhakikisha hakuna mkulima atakayebaki nyuma katika kusajiliwa. Madhara ya kutosajiliwa kwa mwananchi au kwa mkulima ambaye hatosajiliwa, madhara ambayo yatapatikana ni hayo. Anaweza kukosa taarifa muhimu, tulizungumza huko, hali ya hewa, pembejeo, madhara kama nani ya mimea, ule maradhi ya mimea, kwa atakosa taarifa muhimu kama hizo.
Uzalishaji duni, sababu atakosa mabibi shamba, bwana shamba, afisa gani kwenda kumpa ile elimu. Sasa ukakosa elimu katika kulima, basi wewe utakuwa unalima siku zote unatumia nguvu bure. Utakuwa asubuhi unatoka na jembe lako unarudi vile vile, lakini kazi ya kulima ukaangalia katika production hauna kabisa. Sababu vipi? Huna ile elimu. Kukosa fursa za kilimo, sababu kama hapa tumekuja baada ya kwamba tayari umesajiliwa, unajulikana, kwa zimetokea hizi fursa za mikopo, fursa za pesa kugaiwa ruzuku katika nani, kwamba wewe utazipata. Takwimu za kilimo zitakuwa si sahihi, sababu tayari unajulikana unalima, lakini kwamba ile takwimu, lakini hujakubali kusajiliwa, basi ile takwimu haipatikani ilikuwa sahihi. Mipango ya maendeleo haitozingatia mahitaji yake, na tunaweza kusema kwa ushirikiano unaohitajika mafanikio, ili kufanikiwa kwetu sisi hapa ni mashirikiano kwetu sisi, wizara kama wizara, wakulima, maafisa ugani pamoja na masheha, wote tunapaswa kushirikiana. Ndio kama hivi tumeanza kuja hapa, au kama hapo mwanzo tulianza kuwaita masheha, baadhi ya masheha tumeanza kuwaita ili bwana, kuna kitu fulani, tuna mradi huu, lakini tuna mambo haya hapa tumeanzisha. Kwa maana sisi tunaanza kushirikiana ili kulifanikisha hili jambo letu. Ujumbe muhimu kwa wananchi, kusajiliwa si kulipa kodi, na kujisajili ni kujitambulisha ili serikali iweze kutoa huduma vizuri. Takwimu sahihi huleta mipango, takwimu sahihi huleta mipango sahihi. Na wito kwa masheha, tunaondokea na wito huu hapa kwa masheha wote, wito kwetu sisi hapa, tuhamasishe usajili, kuondoa hofu zilizokuwepo, kusaidia maafisa ugani watapofika, na mwisho kabisa kuhakikisha kila mkulima anasajiliwa.
Nichukue fursa hii kuwashukuru wafadhili wa miradi hii ikiwemo Benki ya Dunia pamoja na IFAD kwa kuweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuleta programu hii ambayo itaweza kusaidia kama ni sehemu ya maendeleo katika serikali yetu na taifa letu kwa ujumla. Lakini kufuatia mafunzo haya, ningependa tu kusema kwamba mafunzo sote tumeyasikia kwa umakini, nadhani waheshimiwa masheha, lakini kubwa zaidi ni kwamba mradi huu unaenda kusaidia kama ni serikali ya mkoa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweza kuwatambua wakulima wetu waliomo katika shehia zetu, waliopo ndani ya wilaya zetu na waliopo ndani ya mkoa wetu, hali ambayo itapelekea kuweza kusaidia kuweza kupanga mpangilio sahihi wa uwezaji wa kutoa huduma za kilimo ndani ya mkoa wetu na taifa, serikali nzima kwa ujumla. Lakini vile vile mradi huu utaenda kusaidia ndani ya mikoa yetu na wilaya zetu kuweza kuondoa zile changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza katika maeneo yetu ya kilimo, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi katika maeneo yetu ya kilimo kwa sasa, hususan kwa wakulima na wakulima na hata wakulima na mabibi shamba wao na mabwana shamba wao. Na hii kwa mfano, unakutia mkulima analima mwaka huu pengine analima sehemu hichi, mwakani anakwenda kulima sehemu nyingine. Sasa nadhani mradi huu utakuwa ni mwarobaini katika tatizo hili. Lakini vile vile nadhani mradi huu utaenda kusaidia katika serikali kuweza kujua kiwango cha uzalishaji wa mazao ya mpunga na mazao mengine ndani ya mikoa yetu na wilaya zetu. Kwa hiyo wito wangu kwa waheshimiwa masheha, tuende kushirikiana na wataalamu wetu wakati watakapofika katika maeneo yetu, ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi na kuweza kufikia malengo ya mradi. Tusiwe ni sehemu ya kwenda kukwamisha mradi, bali tuwe ni suluhisho la mradi la kuwasaidia wenzetu hawa watakapofika, watakapotaka kuwapeleka katika maeneo ya wakulima, basi na sisi tuwe kipaumbele kuwapeleka katika maeneo ya wakulima. Watakapokuja mabwana nani wataalamu wao kuweza kutaka kusajili wakulima wenyewe, basi tuwe mstari wa mbele kuwapeleka katika maeneo sahihi. Kwa hiyo nadhani tutakuwa mstari wa mbele kuweza kwenda kutoa msaada wetu na ushirikiano wetu katika kazi hii ya taifa Ambayo ina madhumuni mazuri katika serikali yetu na serikali zetu za mikoa na serikali kuu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nadhani kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitamke rasmi mafunzo haya yamefungwa rasmi.
Naitwa Muhammad Wadi Hamisi, ni sheha wa shehia ya Tazari, jimbo la Nungwi katika wilaya ya Kaskazini A. Nashukuru leo tumebahatika kufika katika mafunzo yaliyoandaliwa na wataalamu wa Wizara ya Kilimo hapa TC Mkwajuni. Kwa kweli tumepokea mafunzo haya kwa vizuri sana. Lazima niseme nashukuru na nawapongeza sana wataalamu wetu kwa uwasilishaji mzuri wa mada na tumefaidika sana. Mimi binafsi naomba niseme kwamba kupitia taaluma hii inshallah nategemea sana kwamba nitaichukua na kwenda kuwafikishia wananchi waliomo katika shehia yangu na hasa wale wakulima. Na ninachoamini ni kwamba kuanzia sasa hivi basi watashiriki katika mipango yote ya serikali na hasa hii ya wizara ya kuhakikisha kwamba wakulima wote wanasajiliwa katika taratibu za kiserikali ili waweze wao kujulikanwa idadi yao, lakini na fani zao na vilimo wanavyolima, na hii itawezesha serikali kupanga takwimu zao vizuri sana juu ya kilimo kinacholimwa ndani ya nchi, lakini vile na vile na mazao yanayozalishwa ili kuweza kupanga vyema mipango ya maendeleo ya nchi hii.
Kwa jina naitwa Fatma Siakalaga, sheha wa shehia ya Pangeni, wilaya Kaskazini B, Unguja. Kwa kweli tumefarajika na mazoezi tuliopata leo ya kuhusu kilimo. Mabwana shamba, bibi shamba, maafisa wetu wametupa historia kwa uwasilishaji wao wa leo na tumeusikia kwa uhakika na tutaufanyia kazi, kwa sababu sasa hivi kilimo kama hakina uwajibishaji, basi huwezi kuvuna chochote. Utavuna majani, utavuna mchanga. Lakini kwa leo tulivyopata, basi tumeyakamata kwa mantiki mazima tukiwa masheha, na tutawashajihisha wananchi wetu wote kwa ujumla waweze kusajiliwa, tukiwemo na sisi wenyewe masheha, kwa sababu na sisi ni wakulima wa kila kilimo, si muhogo, si mpunga, si ndizi, sote sione masheha tumesogea hapa, lakini nyuma tuna vilimo. Na washauri wananchi wangu wote wa shehia yangu ya Pangeni na shehia jirani waweze kukubali kusajiliwa ili tuwe na mpango kazi mzima wa kilimo hiki kwa kupata manufaa, maana bila kusajiliwa huna manufaa.